Kwa niaba uliza swali namba 39.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Sapato naomba swali namba 59 ipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Sapoto.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi napenda kujibu swali kama ifuatavyo. Serikali kupitia waraka wa Rais za kubana matumizi ya serikali ilielekezwa kuwa magari yote ya serikali yanatakiwa kuwa yameegeshwa sehemu zilizotengwa kwa ajili hiyo ifikapo saa 12 jioni bila kukosa. Vinginevyo kiwepo kibali rasmi kinachoruhusu gari la serikali kuwepo barabarani baada ya saa 12 jioni. Mheshimiwa Naibu Spika, pia serikali kupitia kanuni namba 21 ya kanuni za kudumu za utumishi wa umma za mwaka 2009 imezuia watumishi wa umma kutumia magari ya serikali kwa matumizi binafsi. Hivyo mtumishi anayekwenda kinyume na maelekezo hayo anatakiwa kuchukuliwa hatua kali za kinidhamu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa fursa hii naomba kuwakumbusha maafisa masuhuli wote kusimamia maelekezo hayo. Asante.
Mheshimiwa Festo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza nishukuru serikali kwa maelekezo. Licha ya kwamba sheria na kanuni zimekuwepo zikizuia kama ambavyo Mheshimiwa Naibu Waziri amesema, lakini bado kwenye mitaa, kwenye baa na maeneo mengine magari ya serikali yamekuwa yakionekana majira ya usiku. Upi mkakati wa maksudi wa serikali kuhakikisha unazuia kabisa uwepo wa magari maeneo hayo, kwa sababu imegeuka ni kero kwa wananchi, lakini pia inaonyesha kwamba ni matumizi mabaya ya fedha za serikali? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, kwenye budget na Mheshimiwa Waziri wa Fedha wakati anasoma budget alisema serikali ina mpango wa kuanza kupunguza kununua magari serikalini na watumishi wa serikali waweze kujinunulia magari kupitia mkopo. Ni hatua gani zimefikiwa hadi dakika hii ili kupunguza matumizi ya serikali kama ambavyo umetuambia? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante. Napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Sanga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema kwenye majibu yangu ya msingi katika hatua yangu ya mwisho kwamba tunawakumbusha na kuwasisitiza maafisa masuhuri na maafisa na waajiri wote, kwa kuwa sheria zipo, kanuni zipo na taratibu zipo ambazo zimeelekeza mtumishi yeyote ambaye anamiliki chombo cha umma na hasa magari asiwe barabarani baada ya saa 12 na asiweze kuwa kwenye maeneo ambayo si sahihi kwa muda ambao hauruhusiwi. Kwa hiyo nadhani nakumbusha tu kwamba sheria zipo, kwa hiyo wanaohusika waweze kuchukua hatua. Na swala la pili ulilolisema, nadhani wakati Mheshimiwa Waziri wa Fedha anawasilisha bajeti atalifafanua vizuri kitu gani na wapi serikali imefanya na inategemea kufanya. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Tarimba.
Nakushukuru Mheshimiwa.